Yetu sote.
Mungu mbele.
Yani kweli uhakika bro, maana unajua mpaka ufike mahali ni Mwenyezi Mungu. Kila kitu, yani kila kitu tunachokiona sisi ni Mwenyezi Mungu, ni mipango yake. Na ndio maana kila hatua tunaipiga lazima tumtangulize yeye. Yeah.
Labda ushawahi kuwazawadia waimbaji wa gospel ni da na kufanyia video for free, sawa, inakuwa kama sadaka kwa Mungu wangu.
Yeah, ni kweli kwa sababu naangalia 100% watu wanaofanya gospel kidogo wanakuwa na ugumu wa kupata management. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu msanii mwimbaji wa injili anataka kuwa na nyimbo zake kama tano nini, lakini budget ya video hana. Na unamwambia basi njoo mimi nitakusupport nyimbo mbili. Nishafanya kwa watu wengi sana. Yeah.
Kwanza nikupe pongezi kwa kutengeneza bomu. Mimi naliita bomu lile, au sio? Nitatokaje video bwana? Ni video ambayo imezua mambo mengi, walio wengi wametokea kuipenda sana ile video. Nikupe hongera kwa hilo.
Ah, nashukuru sana bro. Nafikiri nimeona kinachoendelea mitandaoni. Mimi mwenyewe nimetokea kukubali hili swala na dogo pia nimemkubali kwa sababu chanzo ni yeye. Yeah.
Kwanza kichwani nini kuna Tolo fulani ndio jina lako?
Uhakika bro, mimi naitwa Tolo Pro. You know, kampuni yangu ya production video inabebwa na jina la Tolo. Tolo, kuna Tolo brand kama mi pia na skulu ya watu, you know, lazima niwe na kitu kama kitu kinaitwa brand kwa niaba ya kuwakuza watu wengine. Yeah.
Poa. Tuongelee swala la mlivyokutana na mdogo wetu ambaye ni founder ya TZ. Ilikuwaje? Mlikutanaje? Sawa? Na location nini, mlivyoingia location, changamoto ambazo mlikutana nazo, video mmeshoot kwa muda gani, vitu kama hivyo.
Nakumbuka mara ya kwanza tulikutana kwenye performance ya kulikuwa na show kwenye ukumbi wa vijana nini, akapata nafasi. Alivyopiga ile nyimbo mimi nilikuwa niko nje. Nilivyokuwa niko nje pale nikasikiza nyimbo kwa nje kule, nikasema ah, mbona nyimbo kali. Ikabidi niingie ndani pale, nikaingia ndani nikamwomba DJ, bro, sorry kama nitakuwa nakosea, naomba nafasi dogo arudie nyimbo yake tena. Dogo alivyopiga nini performance yake nini, alivyokuwa amevaa nini, idea nini, anavyoimba kulingana na ile nyimbo. Ilikuwa nyimbo inaitwa Ni Support. Alivyokuwa naimba nikasema da, huyu dogo mbona anafaa. Dogo anafaa nyimbo kali. Basi mimi nikajitolea nikamwambia dogo, basi hii nyimbo yako ya Ni Support mimi nitakushika mkono. Akawa ameshukuru pale nini. Alikuwa na kiongozi wake anaitwa Z Sound. No, Z Sound akanicheki akaniambia bro, mimi ndo namsimamia dogo hapa, basi kama uko serious ninachokiongea basi naomba utusaidie. Nikasema brother, mimi sio muongo. Kwa cha kufanya basi dogo mnipe tu nafasi, mimi nitasafiri kidogo kwa sababu nina kazi za watu. Nikizimaliza zile kazi basi tutapata nafasi mje tutafanya hiyo kazi, ila naomba muwe na imani. Bah, akasema basi fresh. Tumekaa pale, akanifuata akaniambia kama bro, sisi tumebadilisha nani taratibu zetu kwa ile nyimbo tumecancel kidogo, kwa kuna nyingine ambayo inakuja, lakini naomba support. Basi nikamwambia hivi, kulingana na hii nyimbo itabidi sasa tuingie kidogo kwa makubaliano, kwa sababu nyimbo niliyokubali mimi kwa support sio hii hapa. Basi akasema haina noma. Akajaga siku moja hapa akaniachia nyimbo, nikasikiza nyimbo inaitwa ni Nitatokaje. Nilivyosikiza ile nyimbo nikasema mbona nyimbo kubwa sana. Unajua mimi nilivyokuwa nasikiza moja kwa moja nikapata idea ile ile muda ule ule alivyokuwa naimba, nikamwambia nyimbo tukipiga hapa tatoboa. Tulikuwa na mabishano kidogo kwa sababu yeye bosi alikuwa idea nilizokuwa nazitoa mimi kwamba passion ya kwanza kama vile ilivyoanza nini au kwenye maisha fulani hivi ya kawaida, lakini namba mbili ije pia kama vile iko sehemu fulani vile amependeza. Alikubali, lakini kishingo upande, nikamwambia tufanye hiyo kazi hivyo hivyo. Akakubali. Muda ukaenda kama nusu mwezi, wakaja na yeye Zed Sound na Brother Spedi na Dogo, kwa sababu Dogo ule kidogo ni mwenye heshima na hana maneno maneno mengi sana. Dogo kama tusubiri, akaingia ndani ofisini, sisi tukaingia sehemu ya maongezi, tukaongea, tukapanga ratiba zetu zote. Walikuwa na board.
Mungu mbele.
Yani kweli uhakika bro, maana unajua mpaka ufike mahali ni Mwenyezi Mungu. Kila kitu, yani kila kitu tunachokiona sisi ni Mwenyezi Mungu, ni mipango yake. Na ndio maana kila hatua tunaipiga lazima tumtangulize yeye. Yeah.
Labda ushawahi kuwazawadia waimbaji wa gospel ni da na kufanyia video for free, sawa, inakuwa kama sadaka kwa Mungu wangu.
Yeah, ni kweli kwa sababu naangalia Asilimia 100 watu wanaofanya gospel kidogo wanakuwa na ugumu wa kupata management. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu msanii mwimbaji wa injili anataka kuwa na nyimbo zake kama tano nini, lakini budget ya video hana. Unamwambia basi njoo mimi nitakusupport nyimbo mbili. Nishafanya kwa watu wengi sana. Yeah.
Okay. Kwanza nikupe pongezi kwa kutengeneza bomu. Mimi naliita bomu lile, au sio? Nitatokaje video bwana? Ni video ambayo imezua mambo mengi, walio wengi wametokea kuipenda sana ile video. Nikupe hongera kwa hilo.
Ah, nashukuru sana bro. Nafikiri nimeona kinachoendelea mitandaoni. Mimi mwenyewe nimetokea kukubali hili swala na dogo pia nimemkubali kwa sababu chanzo ni yeye. Yeah.
Kwanza kichwani nini kuna Tolo fulani ndio jina lako?
Uhakika bro, mimi naitwa Tolo Pro. Kampuni yangu ya production video inabebwa na jina la Tolo. Tolo, kuna Tolo brand. Kama mi pia na school ya watu, lazima niwe na kitu kama kitu kinaitwa brand kwa niaba ya kuwakuza watu wengine. Yeah.
Poa. Tuongelee swala la mlivyokutana na mdogo wetu ambaye ni founder ya TZ. Ilikuwaje? Mlikutanaje? Sawa? Na location nini, mlivyoingia location, changamoto ambazo mlikutana nazo, video mmeshoot kwa muda gani, vitu kama hivyo.
Nakumbuka mara ya kwanza tulikutana kwenye performance ya kulikuwa na show kwenye ukumbi wa vijana nini, akapata nafasi. Alivyopiga ile nyimbo mimi nilikuwa niko nje. Nilivyokuwa niko nje pale nikasikiza nyimbo kwa nje kule, nikasema ah, mbona nyimbo kali. Ikabidi niingie ndani pale, nikaingia ndani nikamwomba DJ, bro, sorry kama nitakuwa nakosea, naomba nafasi dogo arudie nyimbo yake tena. Dogo alivyopiga nini performance yake nini, alivyokuwa amevaa nini, idea nini, anavyoimba kulingana na ile nyimbo. Ilikuwa nyimbo inaitwa Ni Support. Alivyokuwa na nyimbo nikasema da, huyu dogo mbona anafaa. Dogo anafaa nyimbo kali. Basi mimi nikajitolea nikamwambia dogo, basi hii nyimbo yako ya Ni Support mimi nitakushika mkono. Akawa ameshukuru pale nini. Alikuwa na kiongozi wake anaitwa Z Sound. No, Z Sound akanicheki akaniambia bro, mimi ndo namsimamia dogo hapa, basi kama uko serious unachokiongea basi naomba utusaidie. Nikasema baza, mimi sio muongo. Kwa cha kufanya basi dogo mnipe tu nafasi, mimi nitasafiri kidogo kwa sababu nina kazi za watu. Nikizimaliza zile kazi basi tutapata nafasi mje tutafanya hiyo kazi, ila naomba muwe na imani. Bah, akasema basi fresh. Tumekaa pale, akanifuata akaniambia kama bro, sisi tumebadilisha nani taratibu zetu kwa ile nyimbo tumecancel kidogo, kuna nyingine ambayo inakuja, lakini naomba support. Basi nikamwambia hivi, kulingana na hii nyimbo itabidi sasa tuingie kidogo kwa makubaliano, kwa sababu nyimbo niliyokubali mimi kusupport sio hii hapa. Basi akasema haina noma. Akajaga siku moja hapa akaniachia nyimbo, nikasikiza nyimbo inaitwa Nitatokaje. Nilivyosikiza ile nyimbo nikasema mbona nyimbo kubwa sana. Unajua mimi nilivyokuwa nasikiza moja kwa moja nikapata idea ile ile muda ule ule alivyokuwa naimba, nikamwambia nyimbo tukipiga hapa tatoboa. Tulikuwa na mabishano kidogo kwa sababu yeye bosi alikuwa idea nilizokuwa nazitoa mimi kwamba passion ya kwanza kama vile ilivyoanza nini au kwenye maisha fulani hivi ya kawaida, lakini namba mbili ije pia kama vile iko sehemu fulani vile amependeza. Alikubali, lakini kishingo pale, nikamwambia tufanye hiyo kazi hivyo hivyo. Akakubali. Muda ukaenda kama nusu mwezi, wakaja na yeye zaidi sana na Brother Spedi na Dogo, kwa sababu Dogo ule kidogo ni mwenye heshima na hana maneno maneno mengi sana. Dogo kama tusubiri, akaingia ndani ofisini, sisi tukaingia sehemu ya maongezi, tukaongea, tukapanga ratiba zetu zote. Walikuwa na board
Yetu sote.